Msome Abdullah bin Ubay bin Salul, huyu alikuwa zaimul munafiqin katika mji wa Madina. Habari zake ni ndefu sana huyu bwana. Huyu alifika wakati mpaka akajenga msikiti rasmi kupingana na msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mara nyingi sana atakana utizame hili, usije ukapata fikra ya kujenga msikiti na msikiti wako ukawa ni msikiti wa ushindani, huenda ukaingia katika nifaq, ukawa msikiti wako ni masjid dhirara. Haiwezekani ujenge msikiti kushindana na msikiti. Jenga msikiti lillahi taala. Sasa na huyu naye alijenga msikiti kuudhuru msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama. Kwa unafiki wake ulivyokuwa umekolea, siku katika masiku wametoka katika vita, wakati wamemaliza akatokwa na maneno ya kwamba tutakaporudi Madina, la in rajana ila almadina la yakhrujanna al-a'azzu minna al-adhall. Wakati tutakaporudi Madina, wale wenye vyeo wenye nguvu watawatoa wale waliodhalilika, wale watwevu. Mkorofi huyo, huyu ni mkorofi. Maneno yake haya hata kutafsirika limi yetu huona uzito. Akusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kuwa ndiye nani aliyedhalilika na yeye ni aziz. Masahaba wakamuata tu bwana. Wakati lilipokuwa jeshi limemaliza shughuli yake ya zita, warudi waelekea zao Madina. Walipofika katika mlango wa Madina, akasimama sahaba mtukufu ambaye kwamba ni mtoto wake huyo Abdullah bin Ubay bin Salul, Abdullah bin Abdullah bin Ubay bin Salul kama sikukosea, akamsimamia katika mlango wa Madina. Watu nao wakakusanyika, mbona huyu amesimama katika mlango wa Madina? Na kuna system, ukisimama mahali kama ushamwambia mtu angalia hapa ni kunoma, hupiti. Na kuna system ukimsimamia mtu, mtu ajua huyu amesimama kwa shughuli zake, ama sivyo wewe pale pale tu kwenye geti ya msikiti ukisimama, kuna msimamo utakavyosimama watu watarudi ndani kwanza, waulize imamu, vipi bwana pale, mbona ule bwana amesimama vile? Ule msimamo wako wamwambia mtu usije ovyo, usije ovyo ovyo. Na huyu bwana ndivyo alivyokuwa amesimama. Watu wakakusanyika kwake, kuna nini? Akamgoja babake mpaka akafika karibu. Alipofika karibu akamwambia, waraaka, hapa hapapiti mtu leo. Babake amuuliza, kuna nini mwanangu? Amwambia, hapa hupiti hata yaadhana laka Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa innahu aziz wa anta dhalil. Abdullah huyu ni babake, atakavute picha, lakini babake huyu ametoa maneno yaliyoendana kinyume na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kuteremsha cheo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto amwambia, hapana, hapa mlangoni hupiti wewe leo, huigusi Madina hata yadhana laka Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, mpaka akupe idhini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Fa innahu aziz, sababu yeye Mtume ndiye mtukufu, wa anta dhalil, na wewe ni dhalil, wewe ndio umedhalilika mbele ya masahaba, umma wa kijeshi uko hapo wasikia maneno hayo. Abdullah bin Ubay bin Salul akaingia maji, ikabidi atulie tu, afanyeje? Katika riwaya nyingine asema alimkatalia mpaka urudi kwa Mtume umwambie ya Rasulullah, anta aziz wa ana dhalil. Yani yeye mwenyewe arudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme. Jamaa wakasubiri mpaka Mtume sallallahu alaihi wa sallam akafika. Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika, auliza kuna nini? Na hapa kuna picha atakanoisome. Mtume sallallahu alaihi wasallam nani? Ni kiongozi, ndiye kiongozi wa umma. Na watu watoka wapi? Watoka kwenye vita. Haya, mwangalie Mtume yuko wapi? Nyuma. Yeye alikuwa keti nyuma kulitunga lile jeshi. Sio ati yeye ni bwana, ati alikuwa ameubeba ule ukubwa, la. Yeye alijua kwamba yeye ametumilizwa kuja kufikisha risala. Wakati ule alipokuwa yeye yuko tayari kuutumikia ummati wake, ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akampa cheo zaidi ya cheo. Yuko nyuma Jeshi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kufika karibu, awaambia kuna nini? Awaambia Abdullah bin Ubay bin Salul amshtakia mtoto wake kwa Mtume. Angalia nifaqi ilivyo hatari. Yeye amezungumza maneno ya kumdhuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha huku ameshikiwa mlango na mtoto wake, hana mtu mwingine wa kumtetea isipokuwa nani? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amuuliza Abdullah, kuna nini? Mbona umemshikia babako mlango? Amwambia Rasulullah, haingii huyu, haingii huyu mpaka umpatie idhni ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia idhni, akaingia. Mtizame huyu bwana mwisho wake kwa kutafuta cheo kupitia makufar na kupitia nifaq, ilikuwaje? Mwisho wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikatazwa kumswalia wala kumwombea dua, hata kusimama katika kabri yake asisimame.